Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'du. Fausikum ibadallah wa nafsi bittaqwallah, faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'a. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu ambao wanafuatilia kipindi chetu hiki kitukufu katika TV yetu Dodoma TV, leo tena kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena katika kipindi chetu cha dini ya Kiislamu, na leo mada yetu itakuwa ni kuelezea namna ya Muislamu anavyotakiwa kutekeleza ibada ya swala akiwa ni mwenye kusafiri katika jahazi au katika meli au katika vyombo vya maji, baharini, katika maziwa, wahaluma jarra. Je, swala ya fardhi ataiswali vipi? Na vile vile hii swala hii ya fardhi ataiswali vipi pale ambapo atakuwa yeye ni mwenye kusafiri katika anga, bimaana kwamba akisafiri kwa usafiri wa kutumia ndege. Je, Muislamu atatekeleza vipi ibada yake hii ya swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ibada hii ameisisitiza kwa kusema as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini. Mwenye kuisimamisha swala faqad aqama ad-din, atakuwa ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na yeyote mwenye kuiacha swala faqad hadama ad-din, atakuwa ameivunja dini. Kwa hiyo tukaonelea kwamba kwa ukubwa wa jambo hili la swala tuelezee. Watu wengi wamezoea kuelezewa, pengine wakisafiri katika mabasi, wakisafiri katika nchi kavu, wanaelezewa namna ya kuswali swala hii ya fardhi. Kwa hiyo tukaonelea kwamba tuelezee kama Waislamu waweze kufahamu namna ya kuswali swala ya fardhi mtu akiwa ni mwenye kusafiri katika maji na akawa vile vile mwingine ni mwenye kusafiri katika ndege. Je, ataswali vipi hii swala ya fardhi? Na vile vile tutagusia, je, inafaa mtu kuswali swala ya fardhi akiwa katika basi lake au akiwa katika gari lake? Tutagusia nalo hilo tuone kwamba je, swala ya fardhi itafaa mtu kuiswali akiwa katika basi?
Wakati basi linatembea akawa ni mwenye kuswali katika basi au katika gari yake? Hilo nalo tutaligusia. Na vile vile tutagusia kama Mungu muda utaruhusu, je, swala ya sunna unaweza ukaswali ukiwa ndani ya basi, ukiwa ndani ya gari yako, ukiwa umelala, ukiwa umekaa, wahaluma jarra, hii swala ya sunna. Kwa hiyo kuna vipengele vingi vya kuelezea kama Mungu akitupa afya na uzima na muda wa kulizungumzia hili, insha Allah, kwa taufiki ya Allah tutaeleza nukta baada ya nukta. Kwa nini tumechagua mada hii? Kwa sababu tumetoka katika Isra baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kupewa swala hizi tano. Tulikuwa katika mwezi wa Rajab, kwa hiyo tuko katika mwezi wa Shaaban. Tukitoka katika mwezi wa Shaabani tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukachagua mada hii kwa kuonesha umuhimu wa swala, kwamba Muislamu hatakiwi kuiacha ibada hii tukufu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kupewa swala hii katika kisa cha Israi na Mi'raj, pale ambapo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokwenda katika anga za juu na akapewa swala hizi tano. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwanza tufahamu kwamba kama tulivyoashiria kwamba ibada hii ya swala ni ibada kubwa sana. Ibada ya swala ni ibada kubwa sana. Baada ya shahada mbili, nguzo inayofuatia ni nguzo ya swala. Kwa hiyo utaona baada ya mtu kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, nguzo inayofuatia baada ya nguzo hii ya shahada mbili ni nguzo ya swala. Kwa hiyo swala ni nguzo ambayo ni kubwa sana katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tukaona umuhimu wa jambo hili na kulielezea katika hizo hali ambazo tumezielezea. Watukufu wa Islamu na wale ambao si Waislamu, tufahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake matukufu kwa hadithi ambayo imepokelewa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ikipokelewa hadithi na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema kwamba suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ani salati fi safinati, kuhusiana na kuswali katika jahazi au katika meli au katika chombo cha maji anachotumia mtu akawa ni mwenye kusafiri. Je, ataswali swala ya fardhi kwa vipi? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo aliulizwa na maswahaba zake kwamba vipi mtu ataswali akiwa ni mwenye kusafiri katika maji. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ani salati fi safinati, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na swala katika jahazi, katika meli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumjibu yule ambaye aliyomuuliza, akamwambia salli qaima, swali hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Kwamba pamoja kwamba wewe umepanda jahazi au umepanda meli, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia salli qaima, swali hali ya kuwa wewe ni mwenye kusimama. Kwa nini uswali hali ya kuwa umesimama? Kwa sababu kisimamo ni moja katika nguzo za swala. Moja katika nguzo za swala ni alqiyam ala alqadir, ni kisimamo kwa yule mwenye kuweza. Ama kama yule mtu ambaye hawezi, kama tutavyoashiria huko mbele, basi ataswali kwa kukaa. Kisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia maneno haya, akamwambia illa, akavua akamwambia illa, isipokuwa antakhafa algharqa, ukiwa umechelea, umeogopea kughariki maji, kwamba ukaogopa ukisimama Wakati jahazi linakwenda au meli inakwenda au mtumbwi unakwenda, pengine unaweza ukaanguka, ukaangukia katika maji ukaghariki. Kwa hiyo kama utaona hali ni hiyo, huwezi kusimama kwa kuchelea, kwa kuogopea kwamba mimi nikiswali hali ya kuwa nimesimama naweza nikadondoka, matokeo yake nikaghariki maji. Bimaana kwamba sasa ruhusa imetolewa ya kuswali kwa kukaa, kwa sababu tayari udhuru umeshapatikana kwamba wewe ukiswali kwa kukaa wakati jahazi linapasua mawimbi yake, unaweza ukaghariki katika maji, ukaangukia katika maji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka al-istithnau, akavua kwamba illa antakhafa al-gharqa, isipokuwa ukiwa ni mwenye kuogopea kughariki maji, basi utaswali kwa kukaa. Baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii ni hasan, iko katika daraja la hasan. Kwa hiyo unaweza ukatolea dalili katika kutokana na hadithi kama hii. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea namna hii, tunamchukua mwanawachuoni ambaye si mwingine bali ni Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, akiifasiri hadithi hii. Je, mtu ambaye anayesafiri katika jahazi, anayesafiri katika nini, katika meli, ataiswali vipi swala ya fardhi akiwa katika hali kama hiyo? Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie, amesema kwa kuifafanua hadithi hii ambayo tumeiashiria muda si punde, muda uliopita mdogo, anasema idha salla al-faridhata, pindi mtu akiswali swala ya fardhi, fi safinati, akawa ni mwenye kuiswali ile swala ya fardhi katika jahazi, akiwa ndani ya jahazi. Imamu Nawawi anatuambia lam yajuz lahu tarkul qiyami, haitofaa haitojuzu kwa mtu huyo tarkul qiyami, kuacha kisimamo, ma'al qudrati, pamoja na kuweza. Kwa hiyo mtu kama amepanda jahazi akawa ana uwezo wa kusimama katika lile jahazi, basi hairuhusiwi kwa mtu huyo kuswali kwa kukaa, lazima aswali kwa kusimama, kwa sababu kusimama ni moja katika nguzo za swala. Kwa hiyo nguzo moja ikiporomoka, swala haiwezi ikaswihi. Lam yajuz lahu tarkul qiyami, haitofaa kwake yeye kuacha kisimamo, ma'al qudrati, pamoja na kuweza kule kusimama, kwamba wewe una uwezo wa kusimama, kwa hiyo utabidi uswali ukiwa katika jahazi. Swala ya fardhi tunaizungumzia, utaswali ile swala ya fardhi hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Kama lau kana fil barri, kama vile ambavyo lau chamba angelikuwa nchi kavu, lam yajuz lahu tarkul qiyami, isingefaa kwake yeye kuacha kisimamo, ma'al qudra, pamoja na kuweza. Kama vile ambavyo unavyokuwa nchi kavu ukataka kuswali swala ya fardhi ukawa huna udhuru wowote wa kisheria, basi haifai kuacha kisimamo kwa sababu una uwezo wa kusimama. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa yule mwenye kusafiri katika jahazi lake, ahakikishe pale ambapo anaposwali akawa na uwezo wa kusimama katika jahazi lile, basi itambidi yeye asimame aswali swala ya fardhi. Imamu Nawawi akaendelea, fa in kana lahu udhurun, akiwa yeye na udhuru wa kisheria, yuko kwenye jahazi lakini kuna udhuru ambao umejitokeza akashindwa kuswali kwa kusimama. Fa in kana lahu udhurun, akiwa na kama akiwa yeye na udhuru wa kisheria, kadaurani rasi wa nahawihi, kama vile kizunguzungu, bimaana kwamba akiswali kwa kusimama kizunguzungu kitampata. Kama tunavyofahamu mtu anaposafiri katika maji, kama hujazoea yale maji, basi utaona una kizunguzungu kinakutokea, Huwezi ukastahamili, mpaka watu wengine wanafikia anatapika hovyo kiasi ambacho anakuwa yuko taabani kabisa. Sasa ndo anasema Imamu Nawawi kwa kutuelekeza sisi, fa in kana lahu udhurun, akiwa yeye ana udhuru wa kisheria, kadaurani rasi, kama vile kupatwa na kizunguzungu, wanahawihi, na mfano wa kizunguzungu. Zipo sababu nyingi zinaweza zikamtokea akiwa anasafiri katika jahazi lake, anasafiri katika meli yake. Basi jazatil faridhatu, basi itafaa ile swala ya fardhi qa'idan, itafaa ile swala ya fardhi qa'idan, hali ya kuwa ni mwenye kukaa. Liannahu ajizun, hakika yeye ni mwenye kushindwa kusimama. Kwa hiyo tayari udhuru umeshapatikana. Alikuwa anatakiwa aswali kwa kusimama, lakini udhuru wa kisheria umepatikana. Kwa hiyo ataswali ile swala ya fardhi akiwa katika meli yake, akiwa katika jahazi lake, ataswali hali ya kuwa yeye ni mwenye kukaa, kwa sababu udhuru wa kisheria umepatikana. Imamu Nawawi akaendelea, fa in habbatir rihu, na kama upepo ukavuma. Manake tufahamu kwamba watu walikuwa wakisafiri na majahazi na matanga yale. Sasa ule upepo ukavuma, fatahawalat safinata, ule upepo ukageuza jahazi, ukageuza lile jahazi likageuza upande wa kibla, kwa sababu unaposwali sharti uelekee kibla. Kibla ni katika miongoni masharti ya swala mtu kuelekea kibla. Sasa wakati unaswali ukiwa katika jahazi umesimama, basi ni sharti uelekee kibla. Sasa ndio shekhe anasema fa in habbat rihu, na kama ukavuma ule upepo, fatahawwalat safinata, ule upepo ukaligeuza lile safina, ukalibadilisha lile safina. Maanake ulikuwa unaelekea upande wa kibla ni huku, lile jahazi likageuzwa na upepo likaelekea upande ambao si wa kibla. Fatahawala wajhuhu, ukabadilika ule uso wake, anil kiblati, kuepukana na kibla. Fatahawala wajhuhu, ukabadilika ule uso wake, anil kiblati, kuepukana na kibla. Ule uso wake ukawa umeepukana na kibla baada ya upepo kuvuma. Alikuwa anaelekea kibla, ameelekea kibla, anaswali swala ya fardhi, mara lile jahazi likapigwa na upepo likaelekea upande huu ambao si wa kibla. Raddahu ila alqibla, basi ataurudisha ule uso wake kuuelekeza kibla. Yani ule uso wake baada ya kugeuzwa na upepo na lile jahazi likabadilika likatoa uelekeo wake wa kibla, basi raddahu ila alqiblati, kile kichwa chake au uso wake atageuka ili aweze kuelekea kibla. Wayabni ala salatihi, na atawakia juu ya swala yake. Bimaana kwamba jahazi lilikuwa linaelekea na wewe ukawa umeelekea kibla, mara upepo ukalibadilisha lile jahazi, kwa hiyo ukawa hujaelekea kibla. Kinachofanyika ni wewe kugeuka kuelekea kibla. Ule uso wako utaugeuza uelekee kibla, kwa sababu tayari lile jahazi limekutoa katika upande wa kibla. Kwa hiyo na utawakia ile swala yako na utajengea ile swala yako, utaendelea kuswali. Shekhe akasema bikhilafi, kinyume. Hapa kuna kinyume hapa, lazima tufahamu. Bikhilafi lau kana yusalli fil barri, kinyume lau chamba alikuwa yeye ni mwenye kuswali katika nchi kavu. Hii hukumu ni ya baharini tu, hii ambayo tumeieleza hivi punde hapa ni hukumu ya baharini na kwenye maji kwa yule mwenye kusafiri. Sasa kwa yule mtu ambaye anayeswali katika nchi kavu, wahawala al-insanu wajhahu, na akaubadilisha mtu uso wake. Mathalan mtu anaswali katika nchi kavu kama hivi, akaja mtu akamgeuza Ule uso wake kuuepusha na kibla kwa nguvu, kaharan, kwa nguvu, batalat salatuhu, hapo hapo swala yake inabatulika. Tofauti na katika jahazi. Jahazi kule utarudi, utaendelea na swala yako, lakini ukiwa unaswali nchi kavu, unaswali swala ya fardhi, wahawala al-insanu wajhahu, na akabadilisha mtu uso wake kuepusha na kibla. Wewe unaswali unaelekea kibla, umeelekea vizuri kabisa, alhamdulillah, mashallah. Akaja mtu nyuma yako, akaja akakushika, akakugeuza upande ambao si wa kibla, kaharan, kwa nguvu kabisa, au akakiepusha kifua chako na kibla, basi hapo hapo swala inabatulika, kwa sababu wewe uko nchi kavu na ni mtu ambaye amekuja kukuteza nguvu kwa ghafla huyu, basi hii swala yako itakuwa imebatulika. Kinyume na kule kwenye jahazi kama tulivyoelezea. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya upepo, kwa sababu yale ni mafanyiko ya upepo, na huyu ni mtu ambaye amekuja kukugeuza kwa nguvu zake akakutoa katika upande wa kibla, kwa sababu kibla ni katika masharti ya swala. Mtu kabla hajaswali anatakiwa aelekee kibla. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, na popote mtapokuwa elekezeni nyuso zenu shatara, upande wa nini? Wa haramu Makka huko. Kwa hiyo hii ni amri ambayo kwa hiyo ikawekwa ni masharti ya swala kwamba mtu lazima ajitahidi aelekee kibla kama tulivyoashiria. Kwa hiyo hii ndio swala ya safina ya kwenye jahazi au katika meli, ataswali mtu kama tulivyoashiria hapa. Sasa shekhe akaendelea akasema, fatabayyana min hadha, imebainika kutokana na hukumu hii tuliyoeleza au kutokana na hili ambalo tumelieleza, hukumu salati, imebainika kwamba hukumu ya swala fi safina, imebainika hukumu ya swala katika nini? Katika jahazi, katika meli, wa halu majara. Tayari imeshabainika kwamba hukumu ya mtu ambaye anataka kuswali katika jahazi hukumu yake ni hii. Sasa ndo akasema watairatu kasafinati, na kwenye ndege ni kama katika safina. Liannaha fi maanaha, hakika hiyo swala fi maanaha iko katika maana kama ya swala katika nini? Katika safina. Hii swala ya kwenye ndege iko katika maana kama swala ya kwenye safina. Fa innaha fi maanaha, hakika hii swala iko katika maana ya swala ya safina. Hii swala ya ndege iko katika maana ya swala ya safina. Vile ambavyo anavyotakiwa kuswali akiwa katika safina, ndivyo anavyotakiwa aswali akiwa kwenye ndege. Hivyo hivyo hukumu zake ni sawa sawa, zinalingana. Ndio shekhe akasema fa in tabayyana fa in tamakkana, na kama akimakinika fi tairati. Huyu sasa tunaingilia sasa kueleza swala ya yule mwenye kusafiri katika ndege. Baada ya kueleza swala ya kwenye safina, sasa tunaingia swala ya yule mtu ambaye anasafiri katika air, katika nini? Katika ndege. Anasafiri masaa 12, masaa 16, masaa 8. Je, swala ya fardhi ataiswali vipi? Ndo shekhe anasema fa in tamakkana fi tairati, na kama akimakinika katika ndege. Kumakinika ni kule kuweza kuwa katika ndege, akamakinika na nini? Anil au minal qiyami, kutokana na kisimamo, akawa ni mwenye kuweza kusimama akiwa kwenye ndege. Wasalati, na akawa ni mwenye kumakinika na ile swala yenyewe. Basi kama yusalli fi safina, kama vile anavyoswali akiwa katika jahazi, au ala matni safina, au katika ule mgongo wa jahazi ule, basi lazimahu dhalika, hayo yatamlazimu yeye. Haya yote ambayo tumeashiria kwamba hapo yatamlazimu. Tena Mustakbila alqibla, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea kibla. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vinatakiwa vipatikane kwa huyu mwenye kuswali katika ndege. Kwanza, awe ana uwezo wa kusimama kama tulivyosema kule, lazima awe na uwezo wa kusimama katika ndege, awe na uwezo wa kuiswali swala yenyewe, awe ana uwezo wa kuelekea kibla. Vitu vitatu hivi lazima vipatikane kwa yule mwenye kusafiri katika ndege, kwa sababu vitu hivi ndivyo ambavyo vinafanya ile swala iswihi. Kama vikikosekana vitu hivi, swala yake itakuwa na mapungufu. Kwa hiyo shekhe akatufundisha kwamba hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa kwa yule mwenye kusafiri katika air. Lazima achunge vitu hivi ili ile ibada yake ya swala iweze kusuhi kama inavyotakikana. Sasa vikipatikana hivi vitu vitatu ambavyo tumeviashiria kwamba ameweza kusimama, ameweza kuelekea kibla na ameweza kuiswali ile swala yenyewe. Na tufahamu kwamba mtu anapokuwa anasafiri katika ndege, pale ndege inapotaka kuanza kuruka, watu huwa wanatangaziwa kwamba wafunge mikanda yao. Watu wanaambiwa wafunge ile mikanda yao kwa ajili ya ndege iweze kupaa. Lakini ikishapaa ile ndege ikachukua uelekeo na ikawa imelingana sawa katika anga kule, ndege huwa inatulizana kiasi ambacho mtu anaweza akaenda kuchukua mahitaji mbalimbali, kuingia toileti, kwenda huku na kule. Ni jambo ambalo kwenye ndege linawezekana. Mpaka watu wengine wakafikia wakasema ule utulivu wa ndege unaopatikana kule juu kiasi ambacho kwamba hata ukiweka glasi ya maji, yale maji hayawezi kumwagika. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana kwa yule mwenye kutaka kuswali, anaweza akasimama, anaweza akaelekea kibla na anaweza akaiswali kama anavyokuwa yuko nchi kavu. Hilo linawezekana kwa sababu utulivu wa ndege unapatikana baada ya ndege kulingana sawa kule juu, ikapata utulivu kwamba mtu anaweza akafanya hivyo bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo shekhe akaendelea kutuambia kwamba baada ya kupatikana haya, basi ataswali ile swala kama tulivyoashiria, wala iadata alaihi, wala hapana kurejesha ile swala, swala ambayo ina masharti kama haya tuliyoeleza. Mtu anaweza kusimama, anaweza kukaa, anaweza kusimama, anaweza kuiswali ile swala yenyewe na anaweza kuelekea kibla. Hayo yamepatikana kwake yeye, basi mtu huyo ataswali akiwa kwenye ndege, na akiswali swala hiyo, wala iadata alaihi, wala hapana kurejesha juu yake swala, kwamba swala ile itakuwa ni sahihi. Kwa hiyo hatorejesha swala nyingine tena. Kwa hiyo baada ya kueleza hili sasa, wa illa, na kama haijawezekana sasa, mtu kashindwa kusimama, mtu kashindwa kuelekea kibla, mtu kashindwa kuswali ile swala yenyewe, masharti yamekosekana haya tuliyoeleza, ataswali kaifa makana, kwa namna ambayo itakuwa kwake yeye, lakini ile swala anayoswali lihurmati lwakti, ni kwa ajili ya utukufu au ya hurma ya wakati wa swala. Thumma aada idha nazala, kisha atairejesha swala ile pindi akiteremka, fi tairati, katika nini? Katika ndege, waqadha, na atailipa ile swala. Kwa hiyo kuna hali mbili za kwenye ndege. Kama mtu atashindwa kusimama, kwa sababu kusimama ni katika nini? Nguzo ya swala. Kuelekea kibla ni katika masharti ya swala. Umeshindwa kuelekea kibla, umeshindwa kusimama, umeshindwa kuiswali ile swala yenyewe, basi sheria inakutaka uswali kwa ajili ya hurma ya wakati, kisha wewe utakwenda kuirejesha ile swala ukishuka katika ndege yako. Ukishashuka kwenye ndege utaziswali zile swala zote ambazo umeziswali, lakini ulishindwa kusimama kwenye ndege, kuelekea kibla kwenye ndege na kuswali ile swala yenyewe. Kwa hiyo ukishuka utakuja kuziswali, itakuwa ni qadha. Kwa hiyo qadha ipo, Na kuswali swala bihurmati alwaqti ni jambo ambalo lipo. Sasa hili jambo la kuswali kwa hurma ya wakati lilipatikana wapi? Wakati gani lilipatikana jambo kama hili? Maanake huu ni ulimwengu wa dalili, lazima ulete dalili kwamba je, swala kwa hurma ya wakati, kwamba unaswali ile swala kwa kuheshimu wakati, kwa utukufu wa wakati, lakini swala ile ukaja ukairejesha. Je, jambo hili lilipatikana? Tunasema kwamba jambo hili lilipatikana wakati wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam ana mke wake ambaye anaitwa Aisha Ummul Mu'minin. Huyu aliazima kidani kwa mdogo wake ambaye anaitwa Asma. Huyu Aisha ni mkubwa, Asmaa ni mdogo. Wote hawa Aisha na Asmaa ni watoto wa Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu anhu. Kwa hiyo anaeleza kwamba kwa hadithi yake iliyopokelewa anasema annaha istaarat min Asma'i kiladatan, kwamba huyu Ummul Mu'minin Aisha istaarat, aliazima min Asma'i, aliazima kutokana na Asmaa. Aliazima nini? Kiladatan, aliazima kidani. Kidani ni kile kinachovaliwa katika shingo, tunasema ni cheni. Aliazima cheni kwa mdogo wake. Fahalakat ay dhaat, ikapotea ile cheni aliyokuwa ameiazima. Aisha ameazima cheni au kidani, akakipoteza alipokuwa amekwenda katika vita, akaipoteza ile cheni. Kwa hiyo akamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeazima kidani, lakini kwa bahati mbaya tulipokuwa huko tunatembea huko sehemu za vitani, kile kidani au ile cheni ikapotea. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam fabaatha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka watu ili waweze kwenda kuitafuta kile kidani ambacho kilipotezwa na Ummul Mu'minina Aisha. Kwa hiyo wale maswahaba walikwenda, walipokwenda kule walifanikiwa kukipata kile kidani. Walipofanikiwa kupata kile kidani, basi faadrakatuhum salatu, ikawadiriki wao swala, ikawapata wao swala wakiwa huko. Walaisa maahum maun, na hakuna pamoja na wao maji. Bimaana iliwadiriki, iliwapata ile swala wakiwa hakuna maji. Na wakati huo aya ya tayammum ilikuwa bado haijateremka. Aya ya kuwaamrisha watu wakikosa maji watayammum ilikuwa bado haijateremka. Basi fasallu, wale watu wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakaswali, lakini waliswali pasina ya udhu. Waliswali pasina ya udhu kwa sababu hawakupata maji, waliswali pasina ya udhu. Waliposwali, kwa sababu waliona kwamba muda wa swala umefika na maji hawana, na aya ya tayammum ilikuwa bado haijateremka, wao wakaswali. Waliposwali, waliporejea kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimpa habari kwamba bana, sisi tumekwenda katika kutafuta kile kidani, lakini tulipofika kule tulikipata kidani, lakini wakati wa swala ulifika na tukawa hatuna maji, lakini tuliamua sisi kuswali. Kwa hiyo ikawa ni takrir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakanusha kwa nini mmeswali pasina ya udhu. Na uelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu la yakbalu Allahu salata bighairi tahurin, la yakbalu Allahu salata bighairi tahurin, Mwenyezi Mungu hakubali swala bighairi tahur, pasina ya tahara, pasina ya kuwa na udhu. Mwenyezi Mungu hakubali. Sasa wale waliswali vipi? Waliswali lihurmati lwakti, hawa waliswali kwa ajili ya utukufu wa wakati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapingia haulai alladhina, hawa ambao swallu, walioswali, swallu Sallu bighairi wudhuin wala tayammumin, waliswali pasina ya udhu wala kutayammam. Lakini sallu lihurmati lwakti, waliswali kwa utukufu wa wakati. Hawa waliswali kwa ajili ya utukufu wa wakati wa swala umefika. Kwa sababu gani? As-salatu bighairi tahurin, swala pasina ya tahara haikubaliwi. Kwa hiyo wanawachuoni wakastimbati masala haya wakasema kwamba mtu anaweza akaswali kwa ajili ya hurmati lwakti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hivyo ndivyo inavyotakikana kama tulivyoashiria swala ya kwenye safina na swala ya kwenye ndege, na tumeelezea kwa uzuri kwa yule ambaye amefuatilia anaweza akawa amejifundisha kitu na ameelewa, kuna vitu ambavyo amevielewa kupitia darasa yetu hii ya leo. Na tukaelezea kwamba kuna kuswali kwa huruma ya wakati kama tulivyoashiria muda mchache uliopita. Kwa hiyo tunapata mapumziko madogo. Baada ya mapumziko madogo inshallah tutaendelea na darasa letu insha Allah. Watukufu wa Islamu na wale ambao si Waislamu, tunaendelea na darasa letu baada ya kuelezea kwamba inafaa kuswali lihurmati lwakti kama tulivyoashiria kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, pale ambapo ya Aisha alipokuwa amepoteza kidani chake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapeleka watu, fa adrakatuhum salatu, basi ikawapata wao swala au ikawadiriki wao swala, walaisa ma'ahum ma'un, na wala hawana maji, fasallu, wakaswali ile swala wakati aya ya tayammum ilikuwa haijateremka. Kwa hiyo waliswali pasina ya udhu. Kwa hiyo walienda kumshtakia, washakau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Waliporudi sasa wakamshtakia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakamshtakia kwamba ulipotutuma kule tumetafuta kidani, lakini swala ikatudiriki ikatupata, na tulikuwa hatuna maji, tukaswali pasina ya maji, vipi hali yetu? Basi faanzala Allahu ayata tayammumi, Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya tayammumi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kueleza hii hali, basi Mwenyezi Mungu pale pale aliteremsha aya ya tayammum. Kwa hiyo aya ya tayammum iliteremka kwa sababu ya hawa watu. Kwa hiyo ndio wanachuoni wanasema haulai alladhina, hao ambao sallu bighairi wudhuin wala tayammumin, walioswali pasina ya udhu wala kutayammam, kwa sababu hawakutayammam wala kulikuwa hakuna maji. Sallu lihurmati lwakti, waliswali kwa ajili ya utukufu au ya huruma ya wakati. Kwa hiyo kuswali kwa ajili ya huruma ya wakati ni jambo ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala hakuna shaka yoyote. Na swala Mwenyezi Mungu haikubali, la yakbalu Allahu salata bighairi tahurin, Mwenyezi Mungu haikubali swala yoyote ambayo haina tahara, bimaana haina udhu, Mwenyezi Mungu hakubali. Kwa hiyo hii swala inazingatiwa kwamba hao walioswali ni kwa ajili ya heshima, kuupa ule wakati heshima yake, kwamba kweli sina udhu, lakini ngoja ni swali, kwa kuonesha kwamba jambo la swala ni jambo kubwa. Kwa hiyo wakaswali kwa kuheshimu ule wakati umefika, lakini hawana zile sifa za kuswali, lakini waliswali kwa kuheshimu ule wakati, lakini baadaye wanakuja wanalipa swala kama ile. Ndivyo inavyotakikana. Baada ya kueleza hivi, ndugu zangu Waislamu, tumeeleza kwamba swala ya fardhi inaswaliwa katika nini? Katika jahazi, tumeashiria. Na vile vile tumeeleza swala ya fardhi huwa ikaswaliwa kwenye ndege, tumeshaashiria na namna zake, namna ya kuiswali swala ya fardhi ukiwa katika ndege. Na vile vile tumeashiria kuswali kwa ajili ya huruma ya wakati. Sasa tunaingilia kuelezea kwamba je, swala ya fardhi inafaa mtu akaiswali swala ya fardhi akiwa katika kipando chake? Swala ya fardhi anafaa mtu akaipanda akiwa katika kipando chake, ima gari, ima akawa ni mwenye kupanda basi, ima ni mwenye kupanda punda wake, ima ni mwenye kupanda ngamia wake, ima ni mwenye kupanda farasi wake, ima ni mwenye kupanda pikipiki yake, ima ni mwenye kupanda bajaji yake. Je, swala ya fardhi anaweza akaiswali akiwa katika hivi vipando kama hivi vinavyotembea ardhini? Baada ya kuelezea katika safina na kwenye ndege namna ya kuswali swala ya fardhi, sasa tunaingilia, je, swala ya fardhi inafaa kuiswali ukiwa ndani ya vipando kama hivi tulivyoviashiria? Tunasema kwamba swala ya fardhi haifai kuswaliwa katika vipando hivi vyote tulivyoviashiria. Swala ya fardhi haifai kuswali katika madhhabu yetu ya Kishafi, haifai, hairuhusiwi mtu kuswali swala ya fardhi akiwa ni mwenye kupanda katika nini? Katika asayara, gari yake, katika basi lake, katika punda wake, katika farasi wake, wahalu majara, haifai. Na utaweza kusema bwana huyu anaeleza madhahibu ya Kishafi, bwana anaweka tu madhahibu ya Kishafi. Tunasema hivi, na haya ndo ambayo yapo katika vitabu, na nitaashiria vitabu. Kuna al-ijma'u, ijma'u waliopatana wanachuoni. Ijma'u ni mapatano ya wanawachuoni. Ijma'u, ukisikia kwamba hili jambo ni la ijma', ni kwamba wanawachuoni wamepatana kwamba sisi katika huu ulimwengu tuna madhahibu manne. Tuna madhahibu, yuko madhahibu ya Imam Maliki, kuna madhahibu ya Abu Hanifa, kuna madhahibu ya Imam Shafi, ndo ambayo tuko nayo sisi wa East Africa hii yote hii. Sisi ni mashafi, tunafanya ibada kwa mujibu wa madhahibu ya Kishafi, na tuna madhahibu ya Imamu Ahmad Hanbalia hao. Sasa ijmai ya wanaochuoni wamekubaliana kwamba mtu ni lazima achague madhahibu katika haya ili aweze kufanya ibada zake. Hiyo ni ijmai ya wanaochuoni. Na mwenye kutaka maneno haya atafute kitabu kinachoitwa Al-Ijma'u ya Ibn al-Mundhir. Atafute kitabu kinachoitwa Al-Ijma'u ya Ibn al-Mundhir. Yale mambo yote ya kiijimai, yani yale yote ya kijimai waliopatana wanaochuoni yapo katika kitabu hiki ambacho nimeashiria. Kwa hiyo katika moja ya jambo ambalo mtu anatakiwa, Muislamu anatakiwa achague madhahibu ili aweze kufanya ibada zake, kwa sababu hawa wenye madhahibu wameenda kwa Qur'ani na Sunna, na wale wamezifahamu Qur'ani na Sunna, hawajajiendea kichwa mchunga, wamekwenda kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, wamezielewa zile Qur'ani na Sunna vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba hairuhusiwi leo unahama madhahibu haya, kesho pale, kesho kutwa. Hapana, hiyo sio kauli ya ijmaa. Kwa hiyo kauli ya ijmaa ni kama hiyo nilivyoashiria. Mwenye kutaka atafute kitabu cha Al-Ijma'u cha Ibn al-Mundhir, aangalie aone yale mambo ambayo wamepatana wanaochuoni. Wewe wamepatana wanaochuoni, wewe na mimi na mwingine na nani, lazima utafute madhahibu ili uweze kufanya ibada zako, kwa sababu wewe huna daraja ya kustimbati masala, huna daraja hiyo. Kwa hiyo lazima wewe utafute. Ndio maana unakuta wanaochuoni wakubwa kama wakina Imam Nawawi, wakina Ibn al-Hajar, wakina Imam Ghazali, wakina Imamu Subuki, wakina Wahalu Majara, wote hawa pamoja na ukubwa wao na daraja zao za kiilmu, lakini wako chini katika madhahibu ya Kishafi. Hao nimewaeleza kwa uchache, lakini ni wanaochuoni wengi wakubwa, tena muhadithi wa kihakika, mahafidh, wote wako chini katika madhahibu ya Kishafi. Kwa hiyo kuonesha kwamba ni hilo ni tako la kijimai, la kiijimai. Nenda kaangalie katika kitabu cha Ijmau ya Ibn al-Mundhir, utayaona masala haya. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba sisi katika madhahibu yetu hairuhusiwi kuswali swala ya fardhi ukiwa juu ya kipando, ima farasi, ima gari yako, ima basi, wahalu majarra. Sasa shekhe anasema ama alfaridha, ama swala ya fardhi fala tajibu, hailazimu, fala tajibu alaihi, hailazimu juu yake. Kinacholazimu ni juu yake mtu akawa amepanda. Fala tajibu, hailazimu ile swala ya fardhi Kwenye nini? Fi sayara, katika nini? Katika gari lako. Fi sayara, katika gari yako. Walhafila, na katika nini? Katika basi. Haifai swala ya fardhi, hailazimu mtu kuswali swala ya fardhi akiwa amepanda basi wala akiwa amepanda gari lake dogo, hailazimu. Lazima ushuke chini ili uweze kuswali. Innama yajibu an yusalli, hakika si vingine ikaletwa adaatul hasr, innama, hakika si vingine ni hivi tunavyosema, yusalli, ataswali hiyo swala ya fardhi akishuka chini, ataiswali akishuka katika gari lake, katika farasi wake, katika basi lake, ndo aiswali swala ya fardhi. Na tunategemea hadithi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake tukufu ikipokelewa an Abi Amir ibn Rabi'a, ikipokelewa hadithi na Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu qala, anasema raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani huyu Rabia alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi, Mtume anaswali juu ya pando lake. Yusalli ala rahilatihi, anaswali juu ya pando lake. Yani Mtume huyu sahaba alimuona Mtume anaswali juu ya nini? Ya pando lake. Haithu tawajjahat bihi, pale ambapo yule mnyama ameelekea. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi, lakini yani imepokelewa Bukhari na Muslim. Zada al-Bukhari, amezidisha Imamu Bukhari akasema yumiu birasihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali katika pando lake, lakini anaashiria kwa kichwa chake, lakini akasema walam yakun yasnauhu fil maktubati, alikuwa hafanyi hilo katika swala ya fardhi, kwamba swala ya fardhi alikuwa haswali juu ya pando. Walam yakun yasnauhu fil maktubati, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi hivyo, haswali akiwa aswali swala ya fardhi akiwa katika nini? Katika kipando. Kwa hiyo unaona hadithi hii inaashiria kwamba swala ya fardhi huwezi ukaiswali katika kipando kwa hadithi hii hapa, lakini swala ya sunna unaweza ukaswali katika kipando. Ile iliyokuja kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi ya Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha safara, pindi anaposafiri, fa arada an yatatawwa, akataka kuswali swala ya sunna, istaqbala binakatihi, huelekea kwa ngamia wake, alqiblata, huelekea kibla, fakabbara, akapiga takbira. Kisha baada ya kupiga takbira thumma salla, kisha anaswali Mtume haithu kana wajhu rikabihi, pale unapokuwa ule uso wa yule mnyama wake, kule ulipoelekea ni huko huko. Kwa hiyo swala ya sunna unaruhusiwa kuswali ukiwa juu ya kipando, ukiwa juu ya gari. Hata swala ya sunna unaruhusiwa kwa kukaa, unaruhusiwa kwa kulala, unaruhusiwa kwa kulala chali, kwa kukaa kwa ubavu wa kulia, swala ya sunna. Lakini swala ya fardhi hauruhusiwi kuiswali ukiwa wewe ni mwenye kusafiri katika chombo chako asayara, kama basi wa halumajara. Kwa kumalizia katika masala haya tunasema kwamba mtu akiwa anasafiri akawa ni mwenye kusafiri katika basi, kinachotakiwa kwake yeye kama tulivyoashiria kwamba swala ya fardhi hatakiwi kuiswali akiwa katika basi lake, isipokuwa anatakiwa amkumbushe yule mwenye basi, amwambie tunakuomba dereva usimamishe gari lako tuweze kuswali. Dereva akiwa ni Muislamu akakataa kusimamisha gari lake, ile basi yake anayoiendesha, basi madhambi yanakuwa juu yake yule dereva, kwa sababu kakataa kusimamisha gari lake ili nyinyi muweze kuswali. Kwa hiyo utaona kwamba kama wewe unasafiri katika basi, wajibu wako au unaotakiwa ni kumwambia yule dereva simamisha gari lako ili uweze kuswali swala ya fardhi. Akikataa, madhambi yatakuwa ni juu yake.
Lakini unafanya jambo moja, utaswali lihurmati lwakti, utaswali kwa huruma ya wakati ukiwa katika basi lako, lakini swala ile utakuja kuirejesha ukija kushuka katika basi lako. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa wale wenye kusafiri katika mabasi yao, wataswali kama nilivyoashiria kwamba lihurmati lwakti, kwa sababu dereva kagoma kusimamisha gari, lakini madhambi yatakuwa ni juu yake yule dereva, kwa sababu yule dereva ni Muislamu. Lakini kama si Muislamu, basi itakuwa ni dhima tu kwa huyu ambaye si Muislamu. Kwa hiyo wewe unachokifanya, wewe utaswali kwa huruma ya wakati, lakini swala ile utakuja kuirejesha. Kwa hiyo kama nilivyoashiria kwamba swala ya fardhi huwezi ukaiswali katika kipando, lakini swala ya suna unaweza ukaiswali ukiwa katika kipando chako, kama tulivyoashiria hadithi zote hizi ambazo zingine ziko katika daraja la hasan, zingine ziko katika daraja la sahihi. Wallahu a'lam wa billahi tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.